Mhubiri wa kanisa la Apostoles lililoko Mwingi, kaunti ya Kitui, ameanzisha biashara ya kuuza mayai ili ajimudu kimaisha. Uamuzi huo umetokana na kukosekana kwa sadaka za kanisani baada ya makanisa kufungwa kufuatia janga la virusi vya korona.
Hali imekuwa si hali tena, mahubiri hayawezekani bila mkono kinywani. Sasa mhubiri Peter Musyoka ameanzisha biashara hii ya mayai ili kujikimu kimaisha pamoja na wanawe sita. Kabla ya janga la korona alikuwa akinufaika sana na fungu la kumi kutoka kwa wafuasi wa kanisa lake.
Nao waumini sasa ndio wamevinyiliwa zaidi, kwa sababu sasa hata wao ilikuwa wakati tumewaombea na tumewapa matumaini, inaweza kukuletea mbando ya unga na inakuletea 1000 hiyo kama mboka. Mwezi ukiisha inakuja na gunia ya mchele. Lakini kwa sasa kila muhubiri amejipanga, anang'ang'ana na maisha vile anang'ang'ana. Kikiumana munalala njaa.
Akizungumza na NTV akiwa kwenye harakati zake za kuuza mayai, mhubiri alisema kuwa wakati anapofanya mahubiri kupitia simu hapati sadaka kama ilivyokuwa kanisani. Aidha, kuna changamoto katika baadhi ya familia kuhusu utoaji wa fungu la kumi.
Wazee wengine hawajaokoka, lakini wameruhusu wamama wao wakuje wawe waumini wetu. Inakuwa sasa ni vingumu, akienda kuitisha mzee kama huyo sadaka, anamuuliza anatoa sadaka ya wapi? Akimwambia anataka kutumia pasta sadaka, anaambiwa wewe kama ushaanza mambo ya kando na huyo pasta niambie.
Hata hivyo, biashara hii inaonekana ni ya msimu kwa mhubiri huyu anayetarajia kurejelea kikamilifu shughuli zake za kuhubiri kanisani pindi maeneo ya ibada yatakapofunguliwa. Musyoka mwenye umri wa miaka 38 amekuwa mhubiri wa kanisa hili tangu mwaka wa 2007. Hali ya kimaisha ya mhubiri huyu imekuwa ngumu, ambaye hata kupata chakula ni nadra kwake. Sasa anaomba serikali ikaweze kufungua makanisa na wataweza kuzingatia mikakati ambayo imewekwa na Wizara ya Afya. Margaret Kimathi, NTV, Mwingi, Kaunti ya Kitui.